Hii leo kimefanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kukwea sasa ndege kuwafuata wapinzani wao CBE ya huko Ethiopia. Meneja wa timu Young Africans ni Walter Harrison. Haya hapa anabainisha juu ya programu nzima ya timu na safari itakavyokuwa.
Siku ya kesho alfajiri, majira ya saa 10:30, timu itatoka hapa nchini Tanzania, kundi ambalo tuko hapa, kuelekea pale nchini Ethiopia katika jiji la Addis Ababa. Ni mchezo wetu ambao utachezwa siku ya Jumamosi tarehe 14 katika dimba la Abebe Bikila pale Addis Ababa. Wale wachezaji ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu zao za taifa, wao tunajiunga nao moja kwa moja pale nchini Ethiopia wakiwa wameanza kuondoka kwenye mataifa waliocheza michezo yao ya mwisho kuanzia siku ya leo, kwa maana ya Prince Mpumelelo Dube ambaye anatoka nchini Uganda kuelekea Ethiopia, lakini pia kwa mwenzetu Djigui Diarra ambaye alikuwa na majukumu pale Eswatini dhidi ya Eswatini akiwa na timu ya taifa ya Mali, moja kwa moja anaelekea nchini Ethiopia. Kwa wachezaji ambao walikuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, nao wameshaanza safari ya kuelekea pale Ethiopia, na hatimaye siku ya kesho kikosi kizima cha Young Africans kitakuwa pale Addis Ababa tayari kabisa kufanya mazoezi ya kwanza kabla ya kuelekea siku ya Ijumaa kwenye mazoezi ya pili kabla ya kucheza mchezo siku ya Jumamosi, siku ambayo tunategemea kuweza kuiwakilisha nchi na jeshi la wananchi. Kila kitu kiko sawa mpaka sasa hivi na tunategemea tutakuwa na kikosi full kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna taarifa ya yoyote ya majeruhi ambayo iko kwenye kikosi. Kila kitu kiko sawa. Wananchi, tunahitaji sapoti yenu. Kwa wale ambao wataambatana na sisi pale nchini Ethiopia, tunaamini tutakuwa na wakati mzuri, na kwa wale ambao watabaki nchini Tanzania wakiwa wanatazama kwenye TV hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Wanakwenda kutimiza lengo Young Africans na ni kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu kwelikweli. Evans Evorius, wiki ya FIFA ya kimataifa imetamatika, sasa tunarudi katika ngazi ya klabu. Kuna wawakilishi wa taifa hili ambao wamesalia ni pamoja na Simba, Young Africans, lakini tunaanza na Yanga. Kwa namna Yanga unavyoitazama kikosi chao jinsi kilivyo na wapinzani wao ambao wanakwenda kukutana nao, tupate hisia zako Evans Evorius.
Bado mechi kwa mkononi kwa Young Africans.
Naam.
Performance ambayo umeiona kwenye mchezo wa raundi ya kwanza dhidi ya Vitalo, naamini CBE watakuwa wanajiuliza maswali mengi namna gani ya kuja kuwakabili Young Africans. Ukiangalia wachezaji wao wengi wamepata nafasi ya call up ya national team kwenye mataifa wanayotoka, kina Djigui Diarra, kina Stephane Aziz Ki, Musonda amefunga pia. Kwa hiyo ukiwatazama CBE sasa hivi wanatengeneza mkakati wa kuja kucheza na Young Africans. Vipi tunakuja kumzuia? Kwa sababu wamekuwa na squad bora msimu uliopita. Kilichofanyika kwenye mashindano ya klabu bingwa kimeonekana. Mwanzo wa msimu huu kuelekea kwenye hatua ya makundi imeonekana watu wameokota chuma 10 kwenye michezo miwili. Kwa hiyo naiona bado Young Africans anakuwa ni favorite kwenye mchezo na anaenda kupata matokeo vile vile, na target yake ambayo yuko nayo naamini inaweza kwenda kutimia kwa asilimia zaidi ya 80 kuelekea hatua ya makundi, kwa sababu ya performance ya timu yao, wachezaji wao wote wako fiti, wana uhakika wa kuwepo kwenye mchezo. Yoyote atakayehitajika akiwa uwanjani ana perform kwenye daraja kubwa na timu inapata matokeo. Kwa hiyo naiona Yanga ikienda kudominate mchezo mwanzo mpaka mwisho kwenye michezo yote miwili.
Kamanda, hawa CBE idadi kubwa ya wadau wa soka wanawachukulia poa sana, lakini hawa Ethiopia tumetoka kucheza nao katika majukumu ya timu ya taifa, lakini tumeona ule ushindani jinsi ulivyo. Unaweza kukopi na kupesti kwenye ngazi ya klabu huku?
Naona nadhani kwenye ngazi ya klabu ni kitu tofauti kidogo, kwa maana kwamba unategemea ule ukubwa wa Yanga utauona kwenye huo mchezo.
Okay.
Na nazungumza ukubwa kwa maana kwamba hizi ni mechi ambazo Gamondi, hii raundi ya mechi za kimataifa imedhihirisha jinsi ambavyo Yanga wamefanya usajili mzuri. Jana tulikuwa na mjadala kuhusu Musonda juzi, lakini umeona kwenye timu yake ya taifa amekuwa valuable contributor.
Yeah, ni kweli.
Wameshinda bao 3-2, inamaanisha kwamba goli lake lilikuwa muhimu kuipa timu yake ya taifa point tatu muhimu. Duke Abuya ameifungia timu yake kwenye ushindi wa ugenini. Umemwona mtu kama Mudathir pia naye ugenini. Kwa hivyo yote hii ni experience ambayo Yanga wanayo na ndio faida ya ukubwa. Ukubwa maana yake ni kutokuwa worried sana kuhusu mechi kama hizi, au dharau mpinzani, lakini pia lazima ucheze na ile arrogance kwamba sisi ni timu kubwa. Just the other day tulikuwa kwenye fainali ya shirikisho.
Mwaka jana tunaamini kwamba tulistahili labda kufika nusu fainali, lakini ndio hivyo haikuwa. Kwa hivyo lazima udhihirishe hilo kwenye hatua kama hivi, and I think Yanga hawatakuwa na changamoto yoyote kwenye kulidhihirisha hilo.
Kamanda Jeffrey, umetafakari hili kwa asilimia ngapi? Kuna kipindi ukifuatilia klabu zetu hizi zinaposafiri katika mataifa mengine huko, tulikuwa tunasema hizi timu bwana zinaanzia ugenini huko zitapata changamoto kweli kweli, ushindani ni mkubwa kweli kweli, lazima watumie uwanja wa nyumbani vilivyo zaidi, wakienda ugenini huko watapoteza. Hizo kauli sasa hazisikiki kabisa. Hii inamaanisha kabisa kwamba klabu zetu sasa zinakwenda juu kweli kweli.
No, of course kuna improvement na unajua timu inapokuwa imeimprove kwenye shindano fulani, kuna baadhi ya zile excuse huwezi kuzisikia
au inategemea na mpinzani,
kwa sababu utagundua kwamba pia hawezi kukwambia kwamba bwana swala la nyumbani na ugenini, wao outcome ni moja tu kwamba sisi tutakutoa kwa sababu tunaangalia picha kubwa ambayo ni fainali. Kwa hiyo ukiangalia mara nyingi hayo ya nyumbani na ugenini tunayazungumza sisi ambao labda hatuna taji hata moja ya kufika fainali mara moja kila baada ya miaka 10, 15, 20 au 30.
Ni kweli.
Ndio hivyo, lakini nadhani kwa mfano unakumbuka wakati Yanga wamecheza na Marumo Gallants, walimfunga home and away, na ile ni timu ambayo inatoka kwenye ligi ya South Africa. Kwa hiyo hizi ni kauli ambazo zinadhihirisha udogo wa timu fulani, lakini mkishafika kuna level mkifika, it doesn't matter home and away. Nadhani nakumbuka hata Simba kuna wakati kuna klabu wanakwenda kucheza nayo kwa mfano ya Nigeria, Plateau United, una uhakika kwamba wanakwenda kupata matokeo ugenini. Hii mimi sina mashaka yoyote. Na hata sasa hivi kwa mfano watu wanavyoizungumzia Simba wakati ikiwa kwenda kucheza na Al Ahly Benghazi ni hivyo hivyo, kwa kuzingatia kwamba klabu zetu zimeimprove kwenye michuano ya kimataifa.
Okay, sawa sawa, tunarudi na mshiko hapa, timu ya kawaida sana na Pablo, pasi na shaka utakuwa umewachimba hawa CBE ambao ni wapinzani wa Yanga ambao watakwenda kupapatuana vilivyo zaidi katika dimba la nyumbani.
Moja kati ya timu ambazo zinatokea Ethiopia, timu ambazo zimeamini kupitia wachezaji wao wa ndani, huwezi kuiacha timu ya CBE. Ndo klabu pekee ambayo haina mchezaji wa kigeni. Yaani timu nzima imejaa wachezaji wa nyumbani, na katika historia yao ya haya mashindano ya CAF Confederation pamoja na klabu bingwa wamefanikiwa kucheza fainali 2005, klabu ambayo ilianzishwa mwaka 1982. Hii inaashiria mambo mengi sana. Kabla ya kuitwa CBE ilikuwa inaitwa Central, na CBE ni baada ya kuchukuliwa na taasisi ya bank na jina kubadilishwa hapo. So ni timu ambayo imeanza kufanya mabadiliko makubwa na kujizolea mashabiki wengi kutokana na ubora ambao wamekuwa wakiuonesha na nafasi ambayo wamekuwa wakiitoa. Striking force ya CBE ina jumla ya wachezaji wanne ambao wote wana miaka 20 mpaka 23.
Oh, bado vijana kabisa.
Bado vijana kabisa. Ni mchezaji mmoja tu ambaye anaitwa Temirabat ambaye ana miaka 26 na mwezi huu hapa tarehe 19 ataenda kutimiza miaka 27. So ni process ya muda mrefu ambayo imekuwa ikitengenezwa na klabu ya CBE kwa ajili ya mafanikio ya baadaye kwa kile ambacho wao wanakiamini, na moja kati ya sababu ni kilio cha rais ambaye hata juzi kwenye mechi ya Taifa Stars na Ethiopia na mechi ya Ethiopia dhidi ya DRC Congo, nilikuwepo mechi zote. Kilio kikubwa ni kilikuwa kwamba timu yetu ya taifa haina mshambuliaji. So mpaka timu ya taifa inaita wachezaji wote kutoka ndani na nje, hawana mshambuliaji.